Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa mambo Msimbazi yameiva. Hatimaye tuliweza kushuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba kiliweza kuvunja mkataba na kocha Sven Vandenbroeck kwa makubaliano ya pande mbili, yaani upande wa Sven na upande wa Simba Sports Club uliweza kuridhia kuachana na Sven Vandenbroeck. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia Sven mwenyewe aliweza kufunguka kusema kwamba Simba walikuwa wakihitaji kuona huduma yake, lakini kwa upande mwingine ameangalia maslahi na kingine ameangalia mambo ya kifamilia. Na sasa Sven Vandenbroeck tumeshuhudia siku ya jana aliweza kutambulishwa katika klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco kama kocha mkuu. Kocha huyu tunaona ameweza kuachana na Simba akiwa ameipa mafanikio makubwa. Moja kati ya vitu ambavyo Sven Vandenbroeck ameweza kufanya katika vikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni kutwaa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kocha bora wa mwaka 2020, 2020. Vile vile Sven Vandenbroeck ameweza kutoa kombe la Ngao ya Jamii, ameweza kutoa kombe la Azam Federation Cup na ameweza kuisaidia Simba kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Sasa story iliyokuwepo kwa sasa ni kuhusiana nani atakuwa mrisi wa Sven Vandenbroeck. Moja kati ya makocha ambao wanaonekana katika video yetu hapa, huyu si mwingine ni Patrick Aussems ama Uchebe. Ni moja kati ya makocha ambao tuliweza kuwashuhudia katika msimu wa mwaka 2018 2019, aliweza kufanya mabalaa makubwa sana katika klabu bingwa barani Afrika akiwa anaiongoza Simba Sports Club. Aliweza kufika hadi hatua ya robo fainali ya michuano hiyo mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, na vile vile tulishuhudia alikuwa na kikosi kidogo, lakini aliweza kufanya maajabu ambayo kila mtu alibaki mdomo wazi akiduaa ni kocha wa aina gani huyo ambaye ameweza kufanya mambo makubwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kuomba nafasi ya kuifundisha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo uongozi wa Simba huenda wakamwangalia na kumfikiria kocha huyu kama huenda atawafaa, kwa sababu ukiangalia ni moja kati ya makocha ambao wana historia nzuri na ligi ya mabingwa barani Afrika, vile vile ana uzoefu na ligi hiyo, na naamini kwa upande mwingine Simba kwa sasa wanafanya usajili ambao kocha huyo tumeweza kumshuhudia Barbara Gonzalez akithibitisha na kusema kwamba kocha ambaye atakuja Simba ni kocha wa viwango, kocha wa kimataifa, kocha ambaye ana uzoefu na klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Simba ndiyo mashindano ambayo kwa kuangalia wanaelekeza nguvu nyingi ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika ligi hiyo, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa ni moja kati ya klabu bora barani Afrika. Katika vilabu 30 Simba wanakamata nafasi ya 13 katika vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo tunaona Simba kutokana na ishu ya kuwa bora, basi inabidi wadhihirishe ubora wao kwa kumsajili kocha wa kimataifa, kocha ambaye atakuwa na viwango ambavyo vitaleta ushindi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na huyu si mwingine ni Patrick Aussems, ameweza kuomba maombi ya kuifundisha klabu ya soka ya Simba kwa mara nyingine tena baada ya mwaka 2019 kutimuliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa kocha huyu tunaona ameweza kuomba tena kuifundisha klabu ya soka ya Simba Sports Club, na anaamini kwamba akiikamatia Simba basi atafanya vizuri katika mashindano hayo makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, vile vile mashindano ya ndani, basi Sven Vandenbroeck ataweza kufanya vizuri. Na kama inavyoonekana hapa ni kocha Uchebe ama Patrick Aussems, moja ya makocha ambao waliweza kupendwa sana katika nchi ya Tanzania kutokana na mfumo wake ambao alikuwa akiutumia. Anapenda sana kuataki, na tumemshuhudia Haji Manara akithibitisha kusema kwamba mwalimu Patrick Aussems yeye anapenda kushambulia sana kuliko kudefense. Anaweza akaweka hata mastriker watano ndani ya uwanja, na tunaona kwa upande mwingine Sven alikuwa anapenda kudefense sana, na ndio maana tunaona ameweza kupata matokeo mazuri akiwa ugenini. Hao ni maneno ya Haji Manara. Kwa hiyo kwa sasa Sven Vandenbroeck hayupo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na tunaona Patrick Aussems Uchebe anataka kutupa tena karata yake nyingine katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Uchebe arudi ama atafute kocha mwingine? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.